Ajitume kusoma na kumnyenyekea Mungu aliyempatia vifaa vikubwa viwili ambao ni mwili wake pamoja na roho yake.
Mimi naitwa Cosmas Menard Mwaibanje, ni mzazi wa Hope Mwaibanje. Kwa kweli swala hili kufika kwenye moyo wangu nimepata mshtuko kwa sababu sikutegemea,
Yaani wanawake wasimchanganye, awaache tu, ajitume kusoma na kumnyenyekea Mungu.
lakini namshukuru Mungu kwa sababu limetokea.
Ndio ninachomwagiza ndugu yangu. Sisi wote ni ndugu.
Labda taarifa hizi baba ulizipokeaje?
Kwa kweli taarifa hizi nimepata mshtuko mkubwa kwa sababu sikutegemea, ila ni kwamba huyu kijana kwa kweli spidi yake ilikuwa ni kali, japo kuna vijana waliotangulia kwake, ila sasa hawajafanya kufikia yeye. Kwa hiyo nasema hivyo kwamba alipokuwa shule ya msingi, akianza darasa la kwanza amesoma shule ya Lioto, ni shule ya mitaani tu Kuirembe, lakini maendeleo yake yalikuwa mazuri toka darasa la kwanza anaongoza mpaka la saba. Mtihani wa darasa saba ulipotokea kitaifa akawa tano kimkoa, na alibahatika kwenda kuchaguliwa kwenda sekondari ya ILIBORU. Huko ILIBORU alisomako kakake wa pili kuzaliwa kwangu, kuzaa kwangu. Alipofika huko kwa kweli kiwango kikashuka, akayumba kidogo form 1. Alipokuja likizo akasema, "Ai baba, kule nimekutana na mambo mazito, hali imekuwa mbaya." Akasema lakini nitapambana. Na kweli akaenda shule akamaliza awamu hiyo ya pili. Aliporudi kukana tofauti kidogo. Akasema, baba, mazingira nimeshasoma sasa hizi, nitapambana. Akasema ila ni hatua ndefu. Kwa kweli karudi hatua tatu hiyo, aliporudi kaja na matokeo tofauti. Bahati nzuri mtihani wa form 2 kwenda form 3 akapata 1 ya 7. Kwa hiyo aliporudi likizo akasema, baba, hapa bado naendelea napambana. Na kwa kweli spidi yake ikawa inakuwa kila kunapokucha. Sasa hata ilivyotokea hivi namshukuru Mungu kwa sababu kaka zake wapo, lakini kwa kweli hawajafikia hapa. Yeye ndo amekuwa zaidi hata ya kaka zake. So, tabia zake naweza nikasema ni nzuri kwa mimi mzazi wake jinsi ninavyoziona, kwa sababu ningepata taarifa hata kutoka watu wengine pembeni. Katika kuwa kwake yeye alikuwa na vitu viwili, alikuwa anapenda sana shule, alafu anapenda sana mpira. Akitoka shule mpirani. Siku hata kama hajaenda, wenzake walikuwa wanakuja nyumbani kumnunua kwa hela ili akawachezee mpira. Wa mtaani tu wa vijana wadogo wadogo. Lakini baadaye mama yake akamkalisha, mwanangu, mpira mimi siutaki. Sisi hali zetu ni duni, utavunjika mguu tutashindwa kukutibu. Kwa hiyo ninachokuomba hapa ukazane na kitu kimoja, wewe kazana na shule. Mambo ya mpira achana nayo, tutaangaliaga mbele ya safari. Kwa kweli hiyo kauli ya mamake aliifuata na akawa ni kijana ambaye kwa kweli mambo ya mipira yeye ameachana nayo. Alafu shuleni pia kaka zake akasema tukupe simu, akasema mimi simu sitaki. Toka form 1 hajatumia simu mpaka form 4. Akasema simu sitaki kwa sababu simu inanichanganya, alafu itanifanya nikosane na walimu, nitafukuzwa na shule. Kwa hiyo mimi mkiwa na shida pigaga simu kwa mwalimu, mimi nitakuwa nafuata kwa walimu. Kwa hiyo nafikiri vitu kama hivi vimemfanya kwamba kwa kweli Mungu amsaidie kulingana na jinsi juhudi yake ilivyokuwa anajituma.
Nini wito wako sasa kwa mtoto wako?
Wito wangu kwa wazazi wenzangu ni kwamba sisi wazazi tuwe makini kwa watoto, kwa sababu watoto wanajichanganya na mambo mengi sana. Unajua mtoto anapokuwa hawezi akajua hili zuri hili baya, na mara nyingi mabaya ndio watoto wanakimbilia zaidi kuona kwamba ni mazuri kwa kukua kwao. Kwa hiyo watoto, makundi ya kujichanganya ya maajabu, tuwe makini sana nao. Tuangalie kama kundi la watoto ambao anaongea na wenzake ni zuri la kufundishana mazuri, haina tatizo. Lakini kundi la mabaya kwa kweli watoto inabidi tuwase, wasijumuike nayo.